Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare pamoja na kulike pia, ila usisahau kucomment. Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania lipo katika ziara ya kuzungukia katika mikoa mbalimbali na kukagua masoko ambayo ni rasmi kwa ajili ya wafanyabiashara hao na kuweza kukagua vitu mbalimbali ikiwemo miundombinu. Shirikisho hilo limeweza kufika katika mkoa wa Mwanza na kuweza kuzunguka katika masoko mbalimbali ikiwemo soko la Milongo, soko la Mbugani na soko kuu ambalo linaendelea kujengwa. Zechi Zabloni ambaye ni msemaji wa Machinga Tanzania kupitia shirikisho hilo amesema masoko yote ambayo wameweza kukagua, wameweza kuyapitia katika jiji la Mwanza, wamelizika na kile walichokiona, kwani yameboreshwa kwa uzuri zaidi na kuwataka wafanyabiashara katika jiji la Mwanza kuweza kufanya biashara zao katika maeneo ambayo wamepangiwa. Zechi Zabloni ameyataja masoko ambayo pia wameweza kuyatembelea na kusema kuwa masoko hayo ni masoko mazuri sana, hasa katika soko kuu ambalo linaendelea kujengwa na kuwa linaonekana ni soko ambalo litakuwa ni soko kubwa sana na litabeba wafanyabiashara wa kutosha.
Kwa majina naitwa Zechi Zablon, ni msemaji wa Machinga Tanzania kupitia shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Leo tuko Mwanza, ni mwendelezo wa ziara yetu sisi kama shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania kukagua na kujionea wenyewe sisi kama viongozi wa kitaifa maeneo ambayo wamepangiwa wajasiriamali wadogo. Ikumbukwe kwamba wiki iliyopita tulikuwa Mbeya. Tumeona Mbeya kazi nzuri iliyofanyika tukiwa na mwenyekiti wetu hapa. Wamefanya kazi nzuri sana pale, kuna vibanda vizuri sana vyenye tija kwa ukubwa na mazingira mpaka tukatamani sana hata baadhi ya maeneo mengine vibanda vile vile vya mfano. Lakini tumekuja hapa Mwanza pia, kama nilivyosema, ni mwendelezo ule ule wa kukagua masoko na maeneo ambayo wamerasimishwa wamachinga kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambavyo ameelekeza. Tumetembelea masoko mengi sana hapa Mwanza. Tumetembelea soko la Milongo, tumetembelea soko la Mbugani sokoni, tumetembelea soko kubwa kabisa la kimkakati, soko kuu la Mwanza, soko ambalo kwenye vision tunaiona ni soko ambalo litatatua matatizo kwa asilimia 90 mpaka 100 ya kimachinga kwenye jiji la Mwanza. Na niseme tu tunalizika sana kwenye ziara yetu. Mbeya tumelizika na hapa tumelizika. Na cha ajabu na cha kufurahisha niseme tu, niambie serikali, maeneo mengi ambayo upangaji na urasimishaji umefanywa vizuri na vipato kwa maana ya kodi vinaongezeka. Tumekuja Mwanza hapa pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo niwahakikishie SHIUMA iko pamoja na serikali na nimwahakikishie Mheshimiwa Rais kwamba SHIUMA imekusanya wamachinga wengi. Kwa hiyo hatuwezi kukubali wamachinga watumike kama kichaka cha matajiri kukwepa kodi. Naomba nirudie vizuri. Yaani hatuwezi kukubali kundi hili la machinga liwe kichaka cha matajiri kukwepa kodi. Sisi SHIUMA hatutaki mtu awe machinga milele, tunataka machinga akue. Kwa hiyo wale waliokuwa zoezi hili linawaondoa moja kwa moja na kuwapeleka maeneo ambayo wanastahili kuwepo. Lakini la mwisho, nitakuwa mchoyo wa fadhila sana, niko jijini Mwanza kama sitashukuru serikali ya Mwanza. Naishukuru sana serikali ya Mwanza. Namshukuru mkuu wa mkoa, namshukuru mkuu wa wilaya, lakini kipekee na mkurugenzi hapa. Tumekuja hapa tumeona namna gani wamefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na viongozi wa machinga ndani ya jiji hili. Kuna masoko makubwa sana yanajengwa ya kimkakati. Siwezi kuyataja yote hapa, nikianza kuyataja yote hapa itakuwa shida sana. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini nipongeze serikali tena, narudia, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kuendelea kuweka nguvu na fedha nyingi kwenye kundi hili. Kundi hili kumbuka kwamba ni kundi ambalo linahitaji kubembelezwa hivi kwa sababu limepata mateso kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo analitendea haki kwa kuwekeza fedha huko na wala asitokee mtu wa kulaumu sana. Maana nimeona mimi kama msemaji niseme haya kwa sababu nimeona watu wanaanza kusema ili kundi sasa inakuwa kila kitu machinga, kila kitu machinga. Lakini la mwisho kama shirikisho na mimi kama msemaji, naomba niwakanye wanasiasa, hasa wabunge wetu ambao wako bungeni, watuachie machinga. Sisi tunafanya kazi Kuisaidia serikali. Hakuna mtetezi wa machinga zaidi ya shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania SHIUMA linaloongozwa na Mwenyekiti Matondo. Kwa hiyo wabunge wengi tunaelekea kwenye uchaguzi, mnaweza mkatugawa na kutuharibia mipango yetu ya vision ya mbali dhidi ya watu tunaowaongoza. Sisi ni wamachinga. Kwa hiyo watu wache, na wakitaka mawazo ya kimachinga waje kwenye shirikisho, tutawapa mawazo, tutawapa utaratibu, watakusemea bungeni. Lakini kauli ambazo zinachonganisha kati ya shirikisho la machinga na serikali, kauli ambazo zinajifanya kwamba wao ndio watetezi, sio sawa, ni kauli ambazo sio nzuri. Tunafahamu tunachokifanya, hatuwezi kuwauza wenzetu. Changamoto zipo, lakini kinachofanyika sisi kama viongozi ni lazima tujitahidi kuwapa elimu wale wenzetu ambao muda mwingine wanachelewa. Mimi niseme wanachelewa kuelewa safari yetu. Na sio sisi tu, mheshimiwa waandishi wa habari, hata Musa wakati anawatoa wana wa Israeli ameagizwa na Mungu, kuna watu walisema hapana, hatuwezi kwenda sehemu ambayo hatufanyi nini, hatuijui. Na siku zote walio mbele ndio wanaona mbele. Sisi tunaona. Tumepambana sana kuiambia serikali kwamba sisi sio wachafuzi wa mazingira, bali ni wafanyabiashara wenye changamoto ya maeneo ya kufanya biashara. Miaka ya nyuma mnafahamu, watu walipigwa mabomu, watu waliumizwa, lakini serikali imetutambua. Sasa tutoke kwenye harakati, tukae kama taasisi, tuiambie serikali ndoto yetu ni nini, tujipambanue, tusije kuwa watu wa vurugu vurugu kila wakati, tusije kuwa watu wa kulalamika kila wakati. Muda wa kulalamika umeisha. Kinachowaumiza wanasiasa, niwaambie waandishi wa habari, taasisi ikiwa huru inakutana moja kwa moja na serikali. Leo hii, zamani kabla hatujatambuliwa, tulikuwa tunapelekea madiwani malalamiko yetu na shida zetu. Kwa akienda kule analalamika, anaonekana ni jembe. Tuliwapelekea wabunge malalamiko yetu. Kwa akienda kule analalamika, anaonekana ni jembe. Sasa hivi sisi ni taasisi, tunakutana na serikali kama hivi mnaona kama kilichopita tulikuwa na DC hapa, tulikuwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hiyo inawanyima fursa ya wao kufanya siasa zile jepesi, na mwanasiasa mzuri hawezi kutegemea siasa za aina hiyo, kwa sababu yule mtu anayetaka madaraka matatizo yake ni mtaji, lakini yule ambaye yuko madarakani mtaji wake ni kutatua matatizo. Kwa hiyo sisi kama Wamachinga tutakuwa makini, hatuwezi kukubali kutumiwa na wanasiasa, lakini hatuwezi kukufanya sisi kama nyuma geuka kama zamani. Imradi tu serikali imetambua, tutasimama na serikali na sio na wanasiasa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la machinga mkoa wa Mwanza ameendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwaboreshea masoko ambayo wanafanyia biashara na kuwataka wamachinga au wafanyabiashara hao kuweza kufanya biashara zao kwa kuzingatia sheria na kanuni ambazo zipo. Mimi ni Hudi Hudi, usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment pia.
Ni mwenyekiti wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Mwanza. Tumepata ugeni kutoka taifa na siku ya jana tumetembelea masoko ya kimachinga, tumeyaona yanazidi kuboreshwa. Kama mwenyekiti wa shirikisho, kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka fedha nyingi mkoa wa Mwanza kuboresha masoko yetu.
Wa Mazingi Hussein ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya Muungano wa Machinga mkoa wa Mwanza, ambayo taasisi yetu kwa mujibu ilisajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Napenda kuwaambia waandishi wa habari na wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga katika mkoa wetu wa Mwanza, serikali imejipanga katika maendeleo mazuri sana. Kwa mfano, soko kuu tulikuwa na ziara jana, tulikuwa tukitembea na mkuu wa wilaya na viongozi kutoka katika Wizara ya Jinsia, Wazee na Watoto kuja kuangalia Mwanza nini kinachoendelea kufanyika. Unajua Mwanza tumewapanga machinga kijiografia, tuliwapanga katika mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Kwa mfano kama soko kuu tulivyotembea jana pale, kuna uvumi ambao unazagaa mtaani. Wanasema kuwa kuna vizimba vya wafanyabiashara ambao machinga hawaitoingia mle. Sasa jana tumejiridhisha sisi wenyewe, kuna maeneo ambayo ya wafanyabiashara wa machinga ambao kuna wale wanauza mboga mboga, nyanya, viko vizimba kama 400 hivi, kama 2000 au 400 hivi viko pale. Kuna eneo yetu tumeonyesha linajengwa pale juu kabisa la wafanyabiashara ambao ni wa machinga, na maeneo ambao watakuwa wanauza nguo, watakuwa wanauza viatu. Sasa hii zana inayotembea mtaani ya kusema sijui Mheshimiwa Rais hajali wa machinga, lile ni soko la mabilioni ya fedha, lakini wa machinga wataingia kufanya biashara. Vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Ametoa kiasi cha shilingi milioni 500 kwenda kujenga soko la Mchafukoga. Sasa wako watu ambao walikuwa na dhana wakajua sisi viongozi wa kimachinga hatuwezi kutumia muono. Tunafikiria wafanyabiashara wa pale walijenga mabanda kwa kutumia fedha zao wenyewe. Yaani mtu akipata eneo anajenga banda. Sasa tukasema huyu mtu sababu amepisha barabarani, amepelekwa Mchafukoga, sisi kama viongozi wa taasisi au viongozi wa machinga tulikaa na pamoja na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa tukajenga hoja pamoja, tukaiomba serikali wasibomoe yale mabanda ili wapelekwe sehemu nyingine. Tukasema pale pale walipo wamachinga Mchafukoga kuanzia leo na waandishi wa habari wataendelea kuwepo pale pale. Serikali sikivu, mkuu wa mkoa mwelewa, mkuu wa wilaya ambaye anafanya kazi masaa 24, tulikubaliana nayo, panajengwa soko pale pale na thamani ya milioni 300, milioni 500 na pointi. Maana yake sasa wale ambao wamejenga vibanda vyao kwa fedha zao walishaandika majina yao, wakapigwa picha, wataendelea kufanya biashara pale pale na watulie, wasitoke kwenye mabanda, wale wasiandamane, wala asitokee mtu yeyote akaenda akapotesha. Wataendelea kufanya biashara pale, ila sasa huu bazo huko ambao kunauza kahawa na huko ndio pale wanaenda kujengwa soko la kisasa. Baada ya kuisha lile soko, wale wafanyabiashara ambao wako pale ndio watatoka pale watarudi huku, ili serikali iangalie pale itajenga soko lingine au itafanya matumizi mengine ambayo serikali inalijua. Pili, katika maeneo ambayo tunaomba machinga waendelee kufanya, waendelee kutulia, mfano kama vile tunaposema kule Buhongwa dampo. Dampo kule kwa hivi sasa njia tayari zishafanyika na tuko tuna vikao, tunaendelea na vikao na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuhakikisha sasa yale masoko yale yalipokuwa kijengwa jengwa ovyo, unakuta soko la machinga ametolewa mjini au ametolewa pale Buhongwa pale barabarani, najua waandishi wa habari mnafahamu vizuri, pale barabarani wametolewa, wamepelekwa kule sokoni. Sasa imekuwa sitofahamu, baadhi ya sehemu zingine watu wanakuwa wanajenga jenga vima masoko. Sasa sisi kama viongozi tumeangalia uchumi wale kina mama, uchumi wa machinga, kwa sababu machinga anaishi kwa nguvu za macho. Huwezi kukawa unafanya biashara chini, kuna masoko mengine ambayo yapo yameanzisha. Sasa yale masoko yote kwa mujibu wa sisi viongozi tumekaa kikao na tunakuendelea na vikao na kukubaliana yale masoko yote iende yahamie kule chini, liwe soko hili moja ambao wafanya biashara wafanye biashara. Kwa mfano, mara ya kwanza walienda pale wa machinga ambapo wakifanya biashara walikuwa wako tu wenyewe tu wafanya biashara pale, wanauza nguo, viatu. Lakini kuangalia jiografia na viongozi makini, tukagundua pale changamoto ni zile ndizi ambazo zilikuwa zinashuka pale barabarani. Hivi sasa ukienda pale Buhongwa pale barabarani, fuso nini zilikuwa zikijaa pale na kusababisha ajali. Fuso zote tumezipeleka dampo. Maana yake ndizi zote zinashukia pale dampo. Na tunaomba watu wote wakazi wa Mwanza sehemu mbalimbali ambao wanataka kununua ndizi ya jumla na rejareja waende kule dampo wakanunue ndizi. Tunakuja soko la Ukwaju. Soko la Ukwaju kupitia kwa serikali sikivu, katika lile soko la lenyewe mpaka sasa hizi wameanza kuweka barabara ambayo wanamwaga moram, ambayo tunasubiria mwezi wa 8 kama Mwenyezi Mungu atapenda. Serikali imesema itaweka bajeti pale kuweka lami, maana vituo zile gari za kwenda zile haisi zinazokuwa zinaenda Kishiri zitakuwa zinapita pale. Sasa wamachinga waendelee kutulia katika maeneo, kwa sababu hakuna kitu chochote kikaja kwa dakika moja ukakipata. Wewe na subira. Sisi kama viongozi tunakwenda tunaendelea kupambana kuhakikisha wamachinga wanaishi katika mazingira mazuri na kupata mkate wao wa kila siku.
Kwa majina naitwa Sufiani Yunus Jafar, ni makamu mwenyekiti shirikisho la umoja wa machinga wilaya ya Nyamagana. Awali ya yote napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na weledi zaidi. Pia napenda kuipongeza serikali ya mkoa wa Mwanza na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kujitahidi kutushirikisha viongozi wa machinga katika swala hili zima la kuweza kuwapanga machinga. Wito wangu tuliokwenda kuwapanga, changamoto zinazojitokeza, miundombinu, haisi kupita, kila kitu tunaona na taarifa tunapokea na vikao vinaendelea vizuri, na tunaishukuru serikali ya mkoa wa Mwanza inayapokea, tunaendelea vizuri, na mpaka sasa tuhakikishie kwamba masoko yanayojengwa si kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa, na sisi tumo, banda zetu zimo na nafasi zetu zipo, tutaendelea kuupiga mwingi kama mama anavyoupiga mwingi.
Jina naitwa Matandula Ramadhani Matadi, mwenyekiti wa muungano wa machinga wilaya Nyamagana. Wamachinga wameendelea kufanya shughuli zao kwa amani, isipokuwa tu kunakuwa kuna changamoto kidogo za utekelezaji wa ile miundombinu.
Ambayo sasa tunakwenda nayo polepole. Kuna mingine inatekelezeka kwa haraka na mingine inategemea na bajeti ya fedha. Kwa hivyo ninawaomba wamachinga wote katika jiji la Mwanza na mikoa mingine nchi nzima watambue kwamba mkoa wa Mwanza kuna amani, sio kama ambavyo inatafsirika kwamba kuna rumors yoyote kuhusiana na swala la machinga. Sisi wamachinga tuko vizuri, tunafanya biashara zetu na serikali inatusikiliza, inaendelea kutekeleza ile miundombinu katika masoko yetu.
Masoko haya yalikuwepo, lakini yalikuwa hayafanyi kazi. Watu tulikuwa tunahisi barabarani kule ndo kuna biashara, lakini mama kwa kuliona hilo kwa kushirikiana na viongozi wetu wa kitaifa wote, ukianzia Mheshimiwa Rais, waziri wa TAMISEMI, waziri wa Jumuiya ya Makundi Maalum, wakuu wa mkoa, Mheshimiwa wetu injinia mtu bingwa sana kabisa Robert Gabriel, kwa kushirikiana na Mwalimu Hassan Masala mkuu wa wilaya, tulikaa tukaamua sasa tujipange baada ya lile tamko la Mheshimiwa Rais.
Wito wangu wao watoke mabarabarani waje kwenye maeneo yaliyoko rasmi, kwa sababu akifika hapa kuna kitu kinaendelea kwa wamachinga kwamba tunakuja kuboreshewa au kukopesheka. Tukiwa maeneo husika tunakopesheka vizuri. Wito wangu na waomba waje masokoni.
Hali hapo tunapofanyia biashara hatupigwi mabomu wala hakuna migambo. Hii yote imesababishwa na Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na uongozi wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akishirikiana na viongozi wetu wa wilaya, wilaya ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela.
Na sisi kama viongozi wa soko tuna dhamana ya kuwapokea watu bila masharti magumu. Tumeweka nafuu sana, hatulipi hela yoyote kwa mjasiriamali au kwa machinga.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.